Pahali kuna kosa tunakosoa tu, hapa hatufanyi eti kwa ubaya, si ndio? Hii ni mambo within the family. Tuelezee changamoto zako.
Asante sana rais wangu wa chama Bwana Raila Amolo Odinga, vice chair wetu wa chama, SG wetu, maseneta, governor wangu Abdulswamad, maspika, waheshimiwa wenzangu, ma CCM, wanachama wenzangu wa Mombasa, salamu alaikum, na delegates kwa jumla, hamujambo? Kwanza mimi leo ni furaha kubwa. Furaha yangu ya kwanza ni kwa kuwa kila msimamizi katika eneo bunge la chama la Mombasa amepatiwa fursa ya kuzungumza. Kama tujuavyo, chama chetu kinaheshimu sana demokrasia, na hii imebainika leo wazi ya kuwa kila msimamizi katika sub county amepatiwa nafasi ya kutoa hoja zake. Kwa hivyo tujipigieni makofi kwanza hapo. Jambo la pili, sisi sote twajua siasa za chama ni kujitolea. Kama mlivyoelezwa na katibu wa chama hapa, pesa inayokuja ni shilingi 50,000. Renti twalipa 48,000, kubaki 2,000, utampa nani umwache nani? Kwa hivyo ndugu zangu, na watu wa mashikio taka, hapa nilipo mimi ni kama nyinyi, sote ni lazima tujitolee, na palipo na makosa njooni tuzungumzeni. Mambo ya kupigana fujo haitasaidia. Kila pahali, kila pahali hata kikombe na kisahani ukakeka vizuri hakitokosa kufanya fujo. Na ikiwa miaka 5 tuliokuwa nayo hivi ndio tulivyokuwa tuna Nyali. Nasema miaka 5 iliyopita hivi ndio tulikuwa tuna Nyali na bado tuna hivi hivi. Kama hatutasuluhisha hatutafika pale. Mimi nasema hivi, mimi naahidi kama mwenyekiti wa chama cha ODM tulete members wote pamoja, tuboresheni chama na tuongezeni registration ya wanachama wetu. Bila hilo hatutoweza kufika kokote. Na hii ni juhudi yetu sote sisi, mimi, viongozi na nyinyi delegates wetu wa chama. Kwa hivyo hatuwezi kufaulu haya yote isipokuwa usaidizi wenu. Mwisho kabisa, ningelipenda kushukuru machamani wangu wote wa kaunti ya Mombasa kwa juhudi na nguvu zenu mnazozifanya. Asanteni sana na Mungu awabariki. Asante.
Haya, wapi hiyo mama? Kuna mama ni kama kuna kitu kinamfinya sana. Ameenda wapi? Ako wapi? Wacha kufokea huko nyuma, kuja nikupe kipaza sauti. Kuja uongee hapa wewe. Wacha kupiga kelele huko. Haya, tunataka kusonga kwa haraka. Tunataka kusonga kwa haraka, tuwasikize wale wajumbe wetu ndani ya bunge la county. Speaker, utanitambulisha kwa hawa MCAs wako, utawataja majina wakiwa wamesimama, alafu utambue wale wengine ambao wametoka county zingine.
Haya, haya. Watu wa Mombasa, mambo? Mko poa? Mbona sisikii sauti huko nyuma? Wapi sauti ya baba? Wapi mikono ya baba huko nyuma, nyuma, nyuma huko? Your Excellency Raila Amolo Odinga, Governor Abdulswamad, Governor Oparanya, waheshimiwa wote, majirani zetu, karibuni Mombasa. Wacha nitambue viongozi MCAs ambao tumekuja nao hapa. Waheshimiwa simameni. Deputy Speaker njoo. Huyu ni Deputy Speaker wangu, tambua viongozi.
Haya, wale MCAs pia ambao wako na sisi kwanza, ambao wametokea Kilifi na Malindi. Haya, asante. Tuko na Mheshimiwa Patrick Mbele kutoka Bamburi. Tuko na Mheshimiwa Mariam Baimu, huyo anatokea Freetown. Tuko na mheshimiwa ambaye ni mtoto wa ODM, japo yuko independent, lakini aliingia independent, bali yeye ni mheshimiwa kutoka Chaani, Mheshimiwa Osana, huyu yuko ODM. Mheshimiwa Solomon Ngugi, huyu pia ni mwanachama wetu wa ODM, kijana ngangari. Mheshimiwa Kibwana Swale Baya, huyu ni gwiji, maana mara yake ya tatu katika chama cha ODM. Mheshimiwa Wanjibi Katana kutoka Shanzu. Mheshimiwa Mohamed Ulha kutoka Magogoni.
Mheshimiwa Milka Mora, huyu ni mwakilishi katika bunge letu la Mombasa. Mheshimiwa Shuhudia, tuko na Mheshimiwa Mama Mwaka Mwalundonda, tuko na Mheshimiwa Leila Nyache, tuko na Mheshimiwa Amria Boy, tuko na Mheshimiwa Bernard Ogutu kutoka Changamwe, tuko na Mheshimiwa Joshua Ongae, tuko na Mheshimiwa Juma Hamisi Mbaya kutoka Timbwani, tuko na Mheshimiwa Manuari na tuko na Mheshimiwa Kimari kutoka Mkomani, tuko na Mheshimiwa kutoka Mikindani, Mheshimiwa Mtumishi Madiali. Tuko na Mheshimiwa Independent mwingine ambaye pia bado ni mwanachama wa ODM, Mheshimiwa Bomoa. Hawa ni watu wa ODM chini ya uongozi wa Spika Aroro. Bunge lote la Mombasa ni O, hakuna UDA pale. Tuko na mheshimiwa kutoka Ziwa la Ng'ombe, Mheshimiwa Nyota, tuko na Mheshimiwa Pamela, tuko na Mheshimiwa Nusura Mwinyi huyo kutoka Mtongwe, tuko na Mheshimiwa Fatma Swale Mote kutoka Kadzandani, na tuko na mheshimiwa wa hapa Mvita, Mheshimiwa Anza Fresh. Nafikiri na mimi pia niko Mheshimiwa Fadhili Mwalimu kutoka Changamwe.
Asante.
Na pia napeana ujumbe kutoka Changamwe, mbunge wetu Omar Mwinyi anawasalimia sana. Asante sana.
Asante.
Haya, asanteni sana. Wana delegate, mambo. Sasa mimi yangu yatakuwa mafupi. Nafikiri viongozi wote tulioko hapa mbele tumeweza kusikia malalamiko kutoka delegate. Na mimi naamini ni kweli delegate tunawajua ikifika wakati wa kura. Ni kweli si kweli? Ikifika wakati wa kura ndo tunajua nani? Sasa sisi kama kaunti ya Mombasa, kama viongozi, ni sisi kujilaumu mwanzo. Hakuna mtu mwingine hapa, hata sikumlaumu baba, ni kutulaumu sisi wenyewe, kwa sababu sisi Mungu ametujalia serikali mzima ya Mombasa ni ya ODM. Ukweli urongo? Bunge la Mombasa lote ni ODM, wabunge wote ni ODM, women rep ODM, senator ODM, governor ODM. Sasa wakulaumiwa ni nani hapa? Sisi ni lazima viongozi tutakaa chini na gavana Abdulswamad Sharif Nassir tupange mikakati ya structure ya delegate. Chama cha ODM kiko na structure yake kule juu. Raila Amolo Odinga ako na structure yake huko juu ya chama, lakini sisi kama watu wa Mombasa lazima tupange structure ya hawa watu wetu, kwa sababu kitu cha kwanza, basari ikija lazima tuwape hawa. Ni kweli si kweli? Maendeleo ikija lazima tuwape nani? Nyinyi, kwa sababu basari utapata inaenda kwa yule mtu wa chama nyingine. Mama ambaye ni wa ODM hapati basari, anaambiwa sijui kuna hivi na vile, sijui nini, sijui hivi. Lakini ni sisi turekebishe nyumba yetu. Hatutaki tuje hapa tulete aibu zetu mbele ya baba. Manake leo ni mwaka mmoja na nusu hatujakaa chini tukakubaliana. Kwa nini tuje tukae chini leo mpaka baba aje hapa? Kwa nini tusikae chini kabla baba hajakuja? Kwa nini? Huyu baba tunajua zile mbio anazokwenda Kenya nzima. Kwa nini tumsumbue huyu mzee? Ni sisi ndio mtusumbue. Manake wakati wa kuchagua mnachagua sisi, hamuchagui mtu mwingine hapa. Ni kweli si kweli? Bas, sitaki kuzungumza mingi, baba amechoka, mumejua amezunguka Kenya nzima, amezunguka coast nzima. Tumwombee Mungu safari yake iwe mzuri. Kwa hayo mengi, Mungu awabariki na asanteni sana.
Asante. Asante sana Bwana Spika. Baba, kwa niaba ya wabunge wote walioko hapa, nataka nimuite mwenyeji wetu, kijana mdogo huyu. Utawatambua, usimpe mtu kipaza sauti. Utawatambua wabunge walioko hapa kwa majina yao, kisha uzungumze kwa dakika 2.
Haya.
ODM oye! Mambo haya, nitaanza na ndugu yangu Mishi Mboko, Mheshimiwa Commissioner Mishi Mboko kutoka Likoni. Mama, nitamtambua ndugu yangu mkubwa Mheshimiwa Rashid Juma Bedzimba kutoka Kisauni. Nitamtambua Mheshimiwa Fula Ngenge, Mheshimiwa Badi Twalib. Nataka kumtambua Mama Zamzam, Mama Mombasa. Haya, nimemaliza mheshimiwa, nafikiri senator utaendelea wewe baadaye, si ndio? Ha? Haya. Baba, mwanzo karibu ndani. Sorry. Haya, Mheshimiwa Amina Mnanzi kutoka Malindi. Haya, Mheshimiwa Oluoch kutoka Nairobi, Mathare, na Mama County wa Kwale, Mama Fatuma. Na kiongozi wangu tulio kidogo ndani ya bunge minority, Simba wetu Mheshimiwa Opiyo Wandayi. Baba, karibu ndani ya Mombasa, karibu Mvita. Na leo nashukuru pia kuja hapa kutangazwa kwamba sisi ni number 1. Lakini nakuahidi baba, tumeamua tutatembea na structure yetu ya ODM, na tutahakikisha tutafuata vile delegates wamesema, kila kota takuwa tukionana kama watu wa Mvita, na tutahakikisha matunda yetu kama ya ubunge, na tutasukuma gavana tuhakikishe mwanzo kabla hii miaka 5 haijaisha wamebenefit na mambo mingi. Baba, nitataka kuzungumza kitu kimoja, loyalty. Loyalty kwa chama ni kitu muhimu. Mimi nitaomba delegates wa chama uweza kuwako kwa chama kwa niaba ya mbunge, ya MCA, ya governor, ya women rep, ya senator, si ndio? Wakati senator ama kiongozi wako kidogo wamekubaliana kwenye election, wamekubaliana na mwenzake, alafu akawa hayuko kwenye debe, na waomba delegates muache kwenda kuvaa jazi ingine mitaani, kwa sababu wewe utasema mimi ni baba, lakini huku nimeenda UDA na msupport candidate fulani. Hiyo wewe ni balozi kule uwanjani, watu wanakuangalia, unamkosesha baba kura nyingi. Umenelewa? Hakikisha kama kiongozi wako ameondolewa kwa ballot, simama pale pale uvae jazi ya ODM, usiende chama ingine ati oh, mimi MCA na msupport fulani, unavaa jazi ya paa, alafu ati siku baba akija ndo navaa ODM. Hapa tutaelewana. Sawa, asanteni, Mungu awabariki.
Asante sana mheshimiwa. Spika alisahau kumtambua spika mwenzake wa kaunti ya Kilifi, Mheshimiwa Teddy Mwambire yuko pale. Haya, nataka seneta wa Mombasa, seneta wa Mombasa, tafadhali tambulisha maseneta walioko hapa. Wote viongozi tutazungumza kwenye uwanja, ninawahakikishia. Asante.
Mombasa hoye! Mombasa hoye! Baba, kwanza ningependa kuchukua fursa hii. Mimi ni delegate wa kutoka Jomvu sub county. Japokuwa napigiwa kura kaunti nzima, lakini ni delegate wa Jomvu sub county. Tumeshika namba, mbunge wangu ni Badi Twalib. Kwa hivyo natoa pongezi kwa Jomvu sub county. Jambo la pili, niko na ndugu zangu hapa ambao wametufuata, Mheshimiwa Madzayo ambao ndio ni kiongozi wa wachache katika bunge la Senate, ataongea kule uwanjani. Mheshimiwa Issa, seneta kutoka Kwale. Kwa hivyo tutakutana uwanjani kwa mambo mengi. Asanteni sana.
Baba, unaona nidhamu ya maseneta. Haya, ni nani hajatambulika nimtambue kabla sijapeana kipaza sauti? Nani? O, Mheshimiwa Justus Kizito yuko hapa kutoka kule Kakamega. Haya, naomba nimuite huyu ni naibu wa mwenyekiti wa chama cha ODM, anaitwa Christine Lemain kutoka kaunti ya Narok. Nani sijamtambua? Ha? Oh, mashehe wako hapa.
Sheikh Juma Ngao na mwenzake. Asante. Nataka naibu wa gavana wa Mombasa, tafadhali. Mheshimiwa naibu wa gavana, utaniamshia gavana wako amuite Mheshimiwa Oparanya, tufunge na Mheshimiwa Baba.
ODM hoye! Mombasa hoye! Baba hoye! Abdulswamad hoye! So yangu yatakuwa mafupi. Sisi ndio wanajeshi wa Baba, na nataka nikuhakikishie Baba kwamba safari ya kukutafutia kiti ya 2027 imeanza. This is the exercise ambayo sisi sote tunakubali tutakwenda kuifanya kama viongozi, na nakubaliana na yale spika wetu aliyosema kwamba makosa sisi viongozi hufanya siku zote, tunangoja mpaka siku ile Baba akija ndo tunaita delegate, sio? Tunataka sasa turudi, na tutarudi tukishirikiana na gavana wetu. Tunakuahidi Baba, tutakuletea viti vyote ndani ya ODM. Tusipoteze wakati, nichukue nafasi hii nimwamshe gavana wetu wa Mombasa, Mheshimiwa Abdulswamad Sharif Nassir, uje uhutubie watu wako.
Asante, asante, asante. Asanteni sana. Mambo kwa heshima, nipeni nafasi nisingurume.